Naitwa Pasco Dismas Vyagusa, ni mkurugenzi msaidizi eneo la tathmini na ufuatiliaji, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu. Kwa siku ya leo na tokea jana tumefanya zoezi la tathmini ya sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007. Zoezi hili linafanyika katika mikoa 14 Tanzania bara, na kazi tunaoifanya ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera ya taifa ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007. Kama mtakavyoona, ni muda mrefu umepita na tumekuwa tukiitekeleza sera hii, lakini serikali imeona ni wakati mwafaka wa kufikiria kufanya mapitio ya sera ile. Na ili tuweze kufanya mapitio ya sera ile, ni lazima tujue sera iliyopo imetekelezwaje, lakini ina mapungufu sehemu gani, na pia tufahamu kwamba vijana wa sasa wanahitaji nini, kwa sababu mabadiliko yamekuwa mengi ya teknolojia, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kiutandawazi ambayo kiukweli yanafanya vijana pia wawe na mahitaji tofauti, lakini pia hata mila na desturi zetu zimekuwa zikibadilika. Hivyo tumeona ni vyema tufanye mapitio hayo ili tuweze kuona serikali ni kwa kiasi gani inaenda kuwasaidia vijana kulingana na mahitaji yao ya sasa. Tathmini hii kama nilivyosema inafanyika kwenye mikoa 14 Tanzania bara, na makundi tunayafikia makundi yote ya vijana, vijana walioko kwenye biashara ndogo ndogo, vijana walioko mashuleni, vijana walioko kwenye shughuli za bodaboda, vijana ambao ni wamachinga, lakini sio kwa vijana peke yake, kwa sababu vijana pia wana walezi. Kwa hiyo tunaenda kwa walezi pia wa vijana, tunaenda kwa wazazi, lakini tunaenda pia kwa wanazuoni ambao kwa muda mrefu wanakaa na vijana na wanafahamu mahitaji ya vijana na wamekuwa wakifanya kazi pamoja na vijana. Kwa hiyo tathmini hii inagusa vijana wa makundi mbalimbali, lakini pia inagusa na watu wengine ambao sio vijana, lakini wamekuwa wakijishughulisha karibu na shughuli za vijana. Tathmini imefanywa, tumeanza zoezi letu tarehe 12 na tuko timu tatu zimegawanyika maeneo mbalimbali nchini, lakini kwa mpaka tulichokigundua sasa ni kwamba vijana bado wanahitaji kupewa uelewa wa kutosha kuhusu sera na mikakati mbalimbali ya serikali iliyopo ambayo inalenga kuwasaidia vijana, kwa sababu inaonekana kuna vijana wengi bado hawajui sera ya vijana ikoje, lakini bado hawajui initiatives za serikali mbalimbali ambazo zimepangwa kuwasaidia vijana. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo tutayafanya kama italazimu kuandika sera mpya, basi ni kuweka mkazo kuwafanya vijana wafahamu zaidi sera ambayo itakuwa imeandikwa, lakini pia wafahamu ni nini serikali inafanya na mipango ya serikali iliyopo katika maeneo yao, kuanzia maeneo ya ngazi tofauti tofauti za mikoa mpaka ngazi za kitaifa.
Naitwa Ismail Biro, ni naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la vijana linaloitwa Tanzania Bora Initiative. Ni shirika ambalo linafanya kazi na vijana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele katika kutatua changamoto zao za kimaendeleo. Kuna mambo matano ambayo vijana ambao tunafanya nao kazi wamekuwa siku zote wakiyapigia kelele na imekuwa kama ndio kilio chao. Eneo la kwanza ni eneo la uwakilishi katika sehemu nzima ya kufanya maamuzi. Na hapa vijana wengi wamekuwa wakitamani kwamba ili baraza la vijana liweze kuwepo, na tunajua kwamba sheria tayari imeshalianzisha, lakini baraza liwe active ili vijana sasa waweze kupata fursa ya kuweza kuwa na jukwaa lao wenyewe ambalo litakuwa linatoa mchango chanya kabisa katika maendeleo ya jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini pia katika hapo uongozi, vijana wengi sana wamekuwa wakililia sera iweze kutoa mwongozo kwa namna gani ambavyo sheria mbalimbali ikiwemo sheria za uchaguzi, sheria za uwakilishi katika masuala ya kisiasa ziweze moja kwa moja kuongea kwa dhati, sio tu kutoa option, kuongea kwa dhati na kuweka threshold ya kulazimisha vyama viweze kuwa na nafasi maalum kwa ajili ya vijana kama ambavyo ilikuwa kwa wanawake. Basi vyama na kupitia vyama vyao katika inapokuja kama masuala ya chaguzi, basi sheria iweze kutoa maelekezo ya kusema kwamba kwa namna gani, labda kwa asilimia ngapi hivi vyama vihakikishe kwamba nafasi za vijana zinakuwa pia zipo na sio tu kwamba inakuwa ni kama by chance. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni eneo la ajira. Tunafahamu kwamba serikali na wadau wa maendeleo peke yake hawatoshi kuweza kutengeneza fursa za ajira kwa vijana. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kuweza kutengeneza mazingira rafiki zaidi kwa vijana kuweza kujitengeneza fursa za ajira. Lakini sasa katika hilo vijana wanalalamika sana juu ya swala zima la kodi. Mazingira ya kodi, mazingira ya kisheria bado yanawabana sana. Tumeona wenzetu Zanzibar wamejitahidi kidogo kwamba Mheshimiwa Rais Mwinyi juzi juzi tu hapa alitangaza kutoa tax holiday kwa Biashara za vijana, biashara ambazo zinaanza. Nafikiri kwamba hili pia linaweza likawa ni swala la kitaifa, swala ambalo pia lile hata huku upande wa bara, ili basi hizi asasi za vijana, biashara za vijana ambazo zinaanza ziweze kukutana na mazingira ambayo yako rafiki, ili biashara hizi ziweze kustawi, kwa sababu zitapostawi maana ni kwamba zitatengeneza fursa za ajira kwa vijana wengine, lakini zitapokufa maana kwamba hawa vijana pia wataongezeka kuwa katika mzigo wa vijana ambao hawana ajira katika jamii yetu. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu tunazungumzia swala pia la maeneo ambayo hayako rasmi. Kuna kazi ambazo vijana wengi wana talanta nazo, lakini zimekuwa haziheshimiki, na pia muda mwingine jamii na wazazi pia wamekuwa wakichukua nafasi kubwa ya kuwavunja moyo vijana wasiingie katika hizo karia. Kwa mfano, kuna vijana kwenye sanaa, vijana kwenye muziki, hawa wangependa sana kuweza kutumia talanta zao na kujiendeleza ili waweze kutumia hizi kama ni sehemu ya ajira yao, lakini pia sehemu ya wao kuchangia katika maendeleo yetu. Lakini hizi ni sehemu ambazo wengi wanaonekana kwamba sio sehemu ambayo inaweza ikawatengenezea ajira nzuri, lakini pia sio sehemu ambayo inaweza ikawasaidia kuweza kujikimu kimaisha, na wanaonekana kama ni watu wauni. Sasa kama sera itajikita kuweza kutoa elimu na hamasa, lakini pia ikaweza kuweka mikakati maalum kabisa ambayo itafanya kuwezesha utoaji wa elimu nzuri, kushirikiana na wadau kuweza kuongeza elimu katika hii sehemu ili hii sekta ikawa na heshima, basi vijana wengi sana wanaweza wakatengenezewa ajira, kwa sababu tumeona mifano mingi sana katika nchi za wenzetu huko kwamba sehemu ya michezo, sehemu ya utamaduni, sehemu ya sanaa, sehemu ya starehe imekuwa ni moja ya sehemu kubwa sana ya kutoa elimu na pia imekuwa ni sehemu kubwa sana kutoa ajira kwa vijana. Nimezungumzia maeneo matatu. Eneo la nne ni kwenye sehemu ya afya ya uzazi na ujinsia. Tumeona kwamba jitihada nyingi zinaendelea kutolewa na vijana wengi wamekuwa wakitengenezewa vituo na huduma zimekuwa zikiboreshwa kuwafikia, lakini siku zote swali limekuwa kwamba wazazi wanahamasishwa vipi nao ili waweze kuwa na mazingira rafiki ya kuweza kuzungumza na vijana wao, kwa sababu tunasema kwamba siku zote malezi yanaanzia nyumbani. Sasa unaweza ukawa unafanya jitihada zote hizo katika jamii kuweka mazingira mazuri, lakini kama nyumbani hakuna mazingira rafiki ya kijana kuweza kujisikia kwamba yuko huru kuzungumza na mzazi wake, hata kueleza changamoto zake na mzazi akamshauri, lakini pia mzazi akawa na mazingira ambayo anaweza akatambua tatizo la kijana wake, basi naamini kwamba kijana atapotoka nje na kwenda kufuata huduma hizi katika vituo mbalimbali vilivyokuwa, basi itakuwa tu kama nyongeza na sio kwamba huko ndio itakuwa kimbilio lao. Kwa hiyo kama mazingira haya yatawezeshwa, basi naamini kwamba tutakuwa na vijana ambao wanastawi, vijana ambao wana afya, vijana ambao wana hamasa ya kuweza kuwa responsible katika masuala yao ya kisexuality, lakini pia masuala yao ya kimaamuzi na namna gani ambavyo wanaweza wakasogea mbele zaidi. Eneo la mwisho kabisa ni eneo la ushiriki wa vijana katika fursa za kikanda, fursa za kimataifa na of course za kidunia, kwa sababu tumekuwa tukiwahamasisha sana vijana wachukue fursa katika maeneo yao kuanzia vijijini kuja mijini, lakini bado Tanzania inaonekana kama ni nchi ambayo bado iko underrepresented, ni nchi ambayo bado ipo katika ushiriki mdogo katika majukwaa ya kimataifa na majukwaa ya kikanda. Kwa hiyo basi kuna haja kubwa ya kuongeza jitihada na kuongeza hamasa na elimu kwa vijana, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ili kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaongeza nafasi ya ushiriki wa vijana katika fursa za kikanda, sehemu za kimaamuzi, lakini pia sehemu za kimijadala ambazo moja kwa moja zitapelekea kuwasaidia vijana waweze kuweza kupaza sauti zao kutoka katika nchi ya Tanzania, lakini pia wawe na mchango katika kutengeneza mipango mikakati ya kimaendeleo katika upande wa Afrika Mashariki, upande wa Afrika, upande wa dunia kwa ujumla. Asante.